With real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes sana wanavumbua TV, karibuni katika kipindi hiki kingine cha michezo, na hii ni michezo ya siku ya leo ambayo ni siku ya Jumamosi kama inavyokuwa. Mimi ni Fabidigo, mtangazaji wa Vumbua. Wakati mwingine tunakuwa tunawahi kutokana na habari kupata habari za ukweli na uhakika. Ukweli ni kwamba tunaiangalia, tupo ndani ya website ya Simba Sport Club tukiangalia habari zilizobaki, kwamba tunaiangalia Simba Sport Club maana ndo mabingwa watetezi wanaokuja tena, afu vile vile wanataka tetee ubingwa wao baada ya kuwa na pointi 85 na Yanga akiwa na pointi 83. Okay, tunaziangalia mechi zilizobaki za Simba Sport Club, mechi zilizobaki za Simba Sport Club ili itimize ligi kuu na kumaliza, ili labda waweze kuchukua kombe wakishinda mechi mbili zilizobaki za zimebaki mechi nne, lakini mechi zaidi na zaidi zilizobaki ni mechi zaidi na zaidi zilizobaki ni mechi nne ambazo ni hizi hapa nitakazozitaja, na hapa mbele mnamuona Tisha Bara na Meddie Kagere na jamaa moja anajiita Jonas Mkude. Tarehe 16 mwezi wa 5 2019 kutakuwepo hiyo mechi imepita ambayo ni Simba na Mtibwa imechezwa, lakini mechi zilizobaki sasa ni tarehe 19 ambayo ni kesho Jumapili, tarehe 19 mwezi wa 5 2019 Simba Sport Club itakuwa nyumbani uwanja wa Uhuru kucheza na Ndanda Football Club uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wamesema uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini utachezwa katika uwanja wa Uhuru. Singida tarehe 21 mwezi wa 5 2019, Singida United huko Singida kwao watakuwa na Mfua uwanja wa Singida United na Mfua uwanja wa Singida United kucheza na Simba Sport Club, Simba ya Dar es Salaam. Alafu vile vile mechi iliyobaki ya tatu nyingine itakuwa ni Simba atakuwa nyumbani kucheza na Biashara, yani katika uwanja wa Uhuru siku ya tarehe 25, na hii mechi itakuwa tarehe 20, itakuwa tarehe 25, maana Sevilla na Simba watacheza tarehe 23. Hii mechi itakuwa tarehe 25 mwezi wa 5 2019. Mwisho wa ligi itakuwa ni tarehe 28 pale Mtibwa Sugar atakavyorudiana na Simba Sport Club baada ya Mtibwa Sugar kupigwa 3-0 nyumbani, huku magoli yakifungwa na Emmanuel Okwi akifungwa na Boko afu akishafungwa na Chama. Okay, katika huo mpira utakuwa ni mkali sana, maana hakuna kukata tamaa na kitu kingine kusema Mtibwa aweze kupoteza mara mbili kwa Simba inakuwa ni hatari zaidi. Hapo vile vile Mtibwa anataka ajiweke katika nafasi nzuri ya ligi kuu. Hapo vile Mtibwa heshima yao ni kwamba kulinda heshima kwamba ni timu kubwa, haiwezi kupiga mara mbili mfululizo. Hapo atakuwa nyumbani. Na hisi itakuwa ni game gumu ambao huo mpira utakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 5 2019. Hii ni mechi zilizobaki za Simba. Je, kuna ramani gani kuhusu Simba kuchukua ubingwa? Simba mpaka sasa hivi wana pointi 85, wamebakia na michezo minne. Yanga wana michezo miwili, wana pointi 83. Ina maana hapo ili Simba wakose ubingwa inatakiwa tuseme wapigwe mechi zote, hata wapigwe mechi zote au watoe draw mechi mbili, wapigwe mechi zote zilizobakia, yani watoe draw mechi mbili afu wapigwe michezo miwili, afu Yanga washinde michezo yote. Wakishinda michezo yote Yanga watakuwa na pointi 6 zilizobaki, jumlisha 83 itakuwa 89. Simba akitoa draw michezo miwili, 85 jumlisha 2 inakuwa 87. Ina maana wakipiga michezo miwili itakuwa 80, itakuwa wamedorora, yani Yanga atachukua ubingwa. Kumbe kuna uwezekano wa Simba kukaza msuli mpaka wakisha hadi siku ya mwisho, manake Yanga bado wana imani kushinda michezo yote. Asante sana kwa kusikiliza Vumbua TV, na mimi ndo Fabidigo, mtangazaji wa Vumbua TV. Usisahau kusubscribe na kucomment, na mimi ndo Fabidigo.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.